Wako na nyumba nyingine wana fund kisiri. Na anavumilia hata hizi sema. Akija kwa Mungu akiambiwa kuna kutoa, mimi sina kitu. Lakini kule mpango wa kando ashampatia pesa fulani, anamwambia wewe kula na watoto na fanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya Mungu hata haji na sadaka, anakuja Bwana nisaidie. Yuko hapa kweli kama na roho, lakini hana lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nisaidie. Bwana anasema nitolee, hautaki. Ukitoka hapo uenda kuungana kule kando. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siri zitatumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Siri zitatumaliza watu wa Mungu. Tufunguke macho. Sasa hata kumekuja tu, oh, kuna roho mimi nikipatiwa hiyo maji na takaso, hakutakaso na maji yoyote. Nunua maji ya utakaso, nunua mafuta ya upako, paka, dhambi yako itabaki ndani. Usipotubu utabaki hivyo hivyo. Kwa sababu unajua Kristo umezoea, unaenda kwa sababu umesikia hata utubu dhambi. Sikia wewe mhubiri anakuja anasema, hii inatoa dhambi, hii ukikunywa inatakasa mwili, inatoa kila kitu. Haitoi. Haitoi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Utakunywa mpaka chupa ngapi? Na angalia umenunua chupa ngapi? Umezikunywa, dhambi zimetoka. Umenunua mafuta mangapi umejipaka ya hubiri, dhambi zimetoka. Dhambi ziko pale pale. Tuache kudanganywa kwa msingi ya dini ambazo hazielekezi kwa Mungu. Watu tufunguke macho. Simama, shuhudia. Pokea Yesu, Roho wa Mungu akae ndani yako. Tembea na Yesu. Dhambi zitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema nataka, hatutakaswi na maji sisi. Hatutakaswi na maji ya utakaso. Kwamba hii maji ya utakaso, wewe mwaga mwaga ndani ya nyumba yako, wewe utafuata utakuwa safi. Mwa! Unajidanganya. Anayetakasa ni Yesu peke yake. Mwambie mwenzako anayetakasa ni Yesu peke yake. Maji haitakasi mtu. Maji ni ishara na inategemea ni kwa msingi gani. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe na upepo wa watu, kwa sababu mtu anataka kujifaidisha kwa mambo yake mwenyewe. Anakuuzia maji hayo unanunua hapa shilingi 5, tazama unaenda kununua chupa shilingi moja tu 200. Tena unasema hii maji unailinda sana, hata ikimwagika unasema hii maji wewe hujui kule nimetoa, umetoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tuamke. Paulo anasema sasa sisi tumepata tumaini, si watu tena wa kudanganywa, si watu tena wa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hata waje na maji, kaa na Yesu. Waje na mafuta ya kupaka, kaa na nani? Waje na chumvi, kaa na nani? Ndani. Wacha niwaambie siri moja. Kama kuna dhehebu nimelipenda ni SK. Hii elimu mnapata hapa. Mkikataa kutii hii elimu ya hapa, endeni huko mkapoteze. Tafuta elimu nyingine ukapoteze. Mimi nimetembea. Utaenda kutiwa hofu huko, utaenda ukihama hii kanisa, sijui Yesu atakufanya hivi, sijui nini. Mtu anakuambia ndiye mwenye Yesu. Hakuna mtu mwenye Yesu peke yake. Yesu ni wa kila. Sidanganywa na mtu. Ati mimi ndiye mwenye Yesu. Ukija hapa nitakupa huyu Yesu. Yesu hapewi na mtu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mkubali, tii, tubu, tengeneza njia zako. Yesu anashuka anakaa na wewe. Tunaenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa najua wengine mmetembea kwa hizo hofu, mmejazwa mbona ukiacha hapa huna Yesu. Unatoka huko basi hata Yesu hako na wewe. Unabaki ukisema, hey, Yesu jamani, Yesu ameniacha. Yesu haachi mtu. Haachi mtu. Wache kudanganywa na hao watu wanakuambia Yesu amekuacha kwa sababu amekupima akakwambia wewe, akakuona wewe ni mtu wa hofu. Kuna wengine ni waganga lakini wako kwa msingi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atakutolea hata Biblia kusomea, unaona hii, unaona hii, unaona hii. Bwana Yesu asifiwe. Tuamke. Anglican the best. I'm telling you. Hii elimu iko hapa. Sema oh, madhabahu, madhabahu gani? Madhabahu ni wewe. Tusome hapa anasema nini? Kila jengo litaunganishwa mpaka liwe takatifu. Takatifu. Twende hapa kwa anasemaje hapa? Tuanze 21. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Jengo ni nani? Si ni wewe? Tunapounganishwa tusinafanywa hekalu la Mungu, tena liwe takatifu. Sasa wewe ukianza kusema oh, kanisa, madhabahu, madhabahu ni wewe. Wewe ndio uko na madhabahu ya Bwana unatembea nayo. Sasa yalinde kwa ajili ya msingi wa kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Usitembee katika giza tena, sababu nuru imekuja, wewe bado unapenda giza. Una maana gani uje ndani ya kanisa na bado unatembea na mizigo ya dhambi? Miaka nenda, kama ulikuwa duniani ulikuwa na mzigo yako ya dhambi, umeingia kanisani umekataa kuyatubu, unatembea na siri za dhambi mpaka unaenda unasema, hai jamani, nimechoka, nimeomba Mungu anisikie. Mungu atakusikia vipi? Umekataa kujifungua, umekataa kusema ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, halafu unalaumu hao. Utakuja kuwekewa mkono wa pasta siku zote, lakini kama dhambi iko ndani yako hutaki kutubu, haitoki. Wewe ona dhambi haiondolewi na maombi. Dhambi ni kutubu. Dhambi uje hapo kaambiwa pigeni magoti tuombe, na hutaki kutubu na siri. Ukitoka kama umeombewa basi badilika. Lakini unaombewa sema, hey, at least nimepata nini, ngoja niende tena huko nione kama nitafanyaje. Unaenda huko unazini, unaenda kule ufanye uchafu wako, halafu tena unakuja tena hivyo. Wengine wanasumbua pastors sababu ya dhambi zao, hataki kuacha. Anaenda akuja anaombewa, anaenda sema na nguvu ya kwenda kufanya usherati. Anaenda anafanya, anakuja tena anasema, nani ambaye bado ana mizigo? Ni mimi. Unakuja tena unaombewa, unatoka hapo bado una hiyo pepo hiyo hiyo, pepo yule yule atoki ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Si ubadilike. Paulo anasema majengo yote yatajumulishwa. Sasa tusome mstari wa 22 nikimalizia. Katika yeye nyinyi nanyi mumejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Katika yeye tumejengwa kwa nyumba moja katika maskani ya Mungu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Ni nini tunatafuta hiyo roho ambaye unasema roho yuko kule, roho sijui yuko kule, yule anatia roho, yule anatia roho. Hautii roho na chochote. Wewe mwenyewe ni kuhangaika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Leo badilika basi. Leo badilika, uache uovu, uache dhambi, utakaswe na Yesu sawa sawa. Halafu wewe utuambie kama utabaki jinsi ulivyo. Hata kutembea kwako na kunena kwako kutabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zako zitabadilika. Hebu wewe fikiria tabia yako toka uingie kwa kanisa bado ni ile ile. Unafikiriaje wewe? Unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani haubadiliki. Uliye tabia vituko kutoka nazo kwa dunia umeingia nazo kwa kanisa mpaka unaanza kuaffect wengine. Wale ambao unaanza hey, basi kama Yesu ni hivi basi hata mimi naenda. Na si Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mavazi, Mkristo utamjua kwa mavazi yake. Mkristo ukiona anakuja uchi kanisani, huyo ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo si Mkristo, ni pepo. Anakuja hapa kuleta roho yake. Wewe unakuja kanisani umepasua mpaka mtu anaona huko, unataka nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka pastor anakaa hapa hawezi kuhubiri, akiangalia wewe macho anapeleka juu. Na wengine wanalenga viti vya mbele. Kuja anapanua mpaka miguu hapa, anaonyesha pastor mapaja yake. Bwana Yesu asifiwe. Ushinde huo pepo. Tuokoke. Tubadilike. Wengine wako hapa anavaa vizuri siku ya Jumapili. Ukimwona huko njiani, mama we, huyo mtu hata hawezi kusema Yesu asifiwe. Ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, anasema nzuri nzuri nzuri. Yuko hivyo mbio. Lakini anajua kitu amefanya. Tena wanajua sasa ile ataona yuko uchi anafanya hivi, anakuangalia anasema, Bwana Yesu asifiwe, hakuna Yesu hapa. Haya, nzuri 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 nzuri. Ndio. Sasa hiyo hata ukaribii kupewa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Si tubebe huyu Yesu tumtangaze pia huko nje. Kwani huyu Yesu tutamleta hapa? Unakuja vizuri hapa, tabia zako nzuri unaonyesha tu hapa, na kule nje hawaoni tabia zako, inakusaidia nini? Kwani huyu Yesu ni wa kanisani tu? Yesu anasema kumtangaza huko nje watu wote wapate nini? Wokovu. Tena utasema huyu bwana alikuwa akivaa vibaya, siku hizi amebadilika, ni Yesu. Hata mimi nitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitoka hapa ndio umeenda kuleta mtindo ambao hata wale mataifa wanashangaa. Anasema, "Hey, huyu ni mshirika wapi? Ah, mshirika wa pale." Wewe hapo. Wewe ndio kwenyewe kwa fundi wapunguza vipimo.
Ambia ushone mpaka hapa.